Kwenye tuzo za mwaka huu za Grammy, DJ wa Afrika Kusini Black Coffee ameibuka na ushindi baada ya kuchukua tuzo ya Best Dance Electronic Album kupitia albamu yake ya 7 iitwayo Subconsciously. Anakuwa Mwafrika wa kwanza kuwahi kushinda kipengele hicho. Ushindi huo unaongeza mafanikio makubwa aliyoyapata duniani, ikiwemo kutumbuiza kwenye matamasha makubwa kama Coachella na kupiga muziki kwenye klabu za watu wenye pesa duniani ikiwemo Ibiza na maeneo mengine maarufu. Hata hivyo, miongoni mwa mambo ambayo watu wengi hujiuliza ni kwa nini DJ huyu ambaye jina lake halisi ni Nkosinathi Innocent Maphumulo huweka mkono wake mfukoni muda wote. Baadhi ya mashabiki walidhani kuwa hupenda tu kufanya hivyo au ndio mtindo wake wa kujitofautisha na madj wengine. Hata hivyo, hawakujua kuwa mkono huo umepooza. Hiyo ikawafanya wajiulize maswali mengine. Amewezaje kuisimamia ndoto yake licha ya kuwa na ulemavu wa mkono? Nini kilichotokea hadi akawa hivyo? Mwaka 1990, akiwa na umri wa miaka 14 tu, Black Coffee alijeruhiwa mkono wake baada ya taksi kuanguka kwenye kundi la watu ambalo naye alikuwemo. Mtu mmoja alikufa na Black Coffee alikuwa mmoja wa watu 36 waliojeruhiwa. Alikuwa mmoja wa watu waliokuwa wamekusanyika kusherehekea kutoka jela kwa Nelson Mandela. Ajali hiyo ilisababisha mishipa yake ya fahamu ya brachial plexus ambayo hutoka kwenye uti wa mgongo kupitia shingoni hadi kwenye kwapa. Hii ni mishipa muhimu sana kwa sababu huratibu mtembeo wa misuli begani, mikononi na kwenye kiwiko. Kwenye matukio mengine tatizo hilo linaweza kutibika. Hata hivyo, kutokana na jinsi Black Coffee alivyoumia, ilikuwa ngumu kwake kupona. Kwa sababu hiyo ameishi na hali hiyo tangu akiwa mdogo. Katika wakati fulani alikuwa akivaa brace, lakini aliacha sababu ya kutaniwa. Mara ya kwanza anaeleza kuhusiana na jambo hilo ilikuwa ni Agosti 26 mwaka 2017 kupitia Facebook, ambapo aliweka pia picha za mkono huo. Hajawahi kufanya hivyo tena. Akiwa ameshakuwa mkubwa, kuna daktari alipendekeza mkono huo ukatwe. Hata hivyo, baadaye wataalamu wakagundua mkono huo unaanza kucheza kidogo na kuachana na mpango huo. Ni ngumu sana kuona mkono wake huo wa kushoto mara kwa mara, ambao mara nyingi hupenda kuweka mfukoni. DJ huyo mwenye miaka 46 sasa alizaliwa huko Durban, lakini akiwa na miaka 8 alihamia katika nyumba iliyopo kwenye mji wa Mthatha huko Eastern Cape, ambako alikuwa na maisha ya kijijini kabisa na kazi kama za kukamua ng'ombe wa bibi yake zilikuwa ni za kawaida. Hata hivyo, alikuwa na nia ya kufanya makubwa kwenye maisha yake. Akiwa sehemu ya wafanyakazi wa vifaa vya muziki vya binamu yake, ndipo alipotambulishwa kwenye ulimwengu wa muziki. Ajali iliyojeruhi mkono wake ilijaribu kuuzima ndoto zake, lakini haikufanikiwa. Ni hadi mwaka 1994 ndipo alipoanza rasmi kuingia kwenye muziki, lakini ilimchukua miaka 10 baadaye kupata jina. DJ nguli wa Afrika Kusini Oskido aliiambia BBC kwenye mahojiano yake kuwa alimfahamu Black Coffee miaka ya 2000, ambako alikuwa akimpa tape zake, lakini anakiri hakupenda alichosikia. Miaka michache baadaye Black Coffee alijua sehemu ambayo Oskido anaishi. Alienda na kumsikilizisha kazi zake mpya, ambapo alizirudia kazi za zamani za wasanii wa Afrika Kusini. Oskido alipenda alichosikia na akampa nafasi na kumsaidia aanzishe lebo yake mwenyewe Soulstick, ambapo alifanikiwa kuachia albamu yake ya kwanza Black Coffee mwaka 2005. Baada ya mafanikio makubwa Afrika Kusini, Black Coffee akaanza kujitangaza kimataifa, ambapo wakati mwingine alicheza muziki bure Ulaya hadi alipofanikiwa kabisa. Kwa sasa ni mmoja wa ma-DJ maarufu zaidi duniani.